Uongozi bora, maisha bora. Uongozi mbaya, maisha mbaya.
Maisha baya kama kawaida.
Kulingana moja najua, nyenyekea kwa wale wako juu ya.
Yeah. Wale wako juu yako. Wewe una haja na plot mweshi. Huku una haja na plot wewe.
Plot yangu ni 6 by 4. Ile siku Mungu atani Uchafu iko.
Kuna uchafu mwingi sana. Kuna uchafu pale Roysambu na watu wamecomplain sana.
Yes.
Juu tumekuwa kwa ground na tumeona wakinia.
Hata unajua watu wengi sana viongozi wameingia kwa siasa, wanapiga siasa na watu.
Yeah.
Uongozi ni kutafuta solutions.
Yeah. What will be the first thing to deal with in Roysambu?
Wow. Mimi nimejaribu usanii. Nimeset up hadi studio.
Yeah.
Sasa hii ina run hapa Marurui. Tuna record wasanii.
Yeah.
Mimi nataka Roysambu ipate jina. Venye Kibera walitoa Octopizzo. Venye Kayole wametoa Khaligraph Jones.
Khaligraph. Ndio waone Mheshi ajaenda pale juu ya njaa.
Yes.
Ako na mambo zake, ako na pesa yake ametafuta, wewe uko pale juu ya kusaidia watu.
Yes. Yes.
Kwa sababu watu wanaku access. Roysambu niliona una engage na watu sana.
Yes.
Mayuzi una engage na wao, watu wa soko una engage na wao.
Yes.
Lakini waheshimiwa wengi wakiingia pale kumfikia kwa ofisi yake, hata kuja kwa Muthuri kwa ofisi hivi, lazima kwanza akuwe ameconnectiwa na mtu fulani ama anajulikana.
Yes. Yes. Hizo tuite mavijana tuketi.
Hakuna.
Wewe ni footballer, wewe ni acrobatic, wewe ni msoa mjengo, wewe ni electrician, wewe ni plumber.
Yeah. Yeah.
Tuko hapa, tumegrow na wao, tumesoma na wao, tumehangaika na wao. Tunaona waheshimiwa wengine wakikuja na unga.
Wewe ni mzaliwa pale.
Sisi wenyewe hatuna njaa, hatuna njaa ya unga.
Yeah.
Tuko na njaa ya maendeleo.
Wewe ukifika pale uko sure hautawageuka?
Acha nikwambie.
Kwa vile nimeona kule ground watu wanasema kama sio Muthuri hakuna mwingine.
Yes. Hakuna mwingine.
Wewe utafanya nini kuhakikisha au watu wameishi estate ambayo ni safi?
Tulikubaliana, tukiketi tukakubaliana na mavijana tuanze kureform. Nikaanza na mimi mwenyewe nikareform.
Wewe mwenyewe ukareform first.
Niko na njaa ya kuona mzazi wako ama mamangu ama baba yako anaishi vizuri.
Kwani nini hii uliwafanyia ili ikakuwa wewe ndiye chaguo lao instead ya wale wengine? Kwa sababu unajua. Hello, hello, vipi vipi watu wangu, I hope mko fiti, mko fresh, mko bomba tena sana manze. Ni Ken God sana hapa na karibu sana mahali popote unatuwatch ukiwa. Na kwanza nataka kuchukua hii nafasi niwashukuru sana kwa sababu ya support yenye mmekuwa mkituonyesha hapa kwenye social media, YouTube, TikTok, Facebook na kila mahali pote, na ndio maana nasema shukran na thanks sana. Na siku ya leo niko na Mhesh ambaye atakuwa anajieleza, na ni Mhesh mwenye akona, yani ni mtu mwenye he is not just a politician but he is also a leader. Na kwa sababu nataka kuchukua hii nafasi ili aweze kujiintroduce, kwanza tujue ni mheshimiwa kutoka wapi, anasimama kiti gani na amepangia watu wake nini, ndio tuweze kujua mambo yake ya hapo 2027 ambayo itakuwa ni next year. Haiko far sana. So Mhesh, karibu sana hapa. Huku ni kwa Ken Godson TV na nataka uangalie kamera, ujiintroduce na uambie wewe watu wewe ni nani na kama unasimama kiti gani.
Salama sana. Aha. Yes. Aha. Yes. Asanti sana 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 kwa wale wanatutazama. Nashukuru sana na tuko kwenye Valmark Furnitures na tumepewa nafasi, ndio maana unatuona kwa hii wakati. So kitu cha kwanza ningeanza na kujitambulisha. Naitwa Martin Kabira Maina, Martin Maina ama Muthuri, na hiyo ndio jina najulikana sana nayo huko mtaa yangu, Muthuri.
Watu wanakujua Muthuri. Muthuri watu wanakujua sana.
Na wakisema Muthuri wanajua penye wazee hapaharibiki neno, hapaharibiki neno hata kidogo.
Hapa haribiki jeno kabisa kabisa. Yeah.
So nashukuru Mungu sana pia kwa hii nafasi yenye wametupatia hata ya kuelewa na kukuja kuanza hizi mambo tuko nazo, kwa sababu mimi tangu nizaliwe nimeona wazazi wangu shida wamepitia, nimeona ndugu zangu shida wamepitia, dada zangu shida wamepitia, mtaani shida tunapitia.
Yeah. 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 Yeah.
So hizi mambo ndo zinatupush, hizi mambo zinatupea motisha.
Yeah.
Background yetu ni gani?
Yeah.
Shida tumepitia tukigrow, shida tumepitia tukisoma, shida tumepitia kujaribu kufurahisha wazazi wetu.
Yeah. Yeah.
Tuko na hiyo matarajio sana na hiyo mapenzi ya kutaka kusaidia hadi mzazi, ya kutaka kusaidia huyu mzazi mwingine, ya kutaka kusaidia rafiki yako, kutaka kusaidia ndugu, lakini hauna uwezo hata kidogo.
Yeah. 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 Hauna uwezo.
Na kulingana na hii nchi yetu Kenya, kitu inasaidia sana ni uongozi.
Yeah.
Uongozi bora, maisha bora, maisha bora.
Bora.
Uongozi mbaya, maisha mbaya.
Maisha baya kama kawaida.
Kulingana sisi tukigrow, tumepitia maisha ngumu, na hii nchi yetu kupata nafasi ya kujiuza ni challenge, ni challenge kubwa sana.
Magumu sana. Yeah. Yeah. Ni challenge kubwa sana kwanza.
Kwa hivyo sasa tunaona aje, hatuwezi endelea kungojea venye tunaambiwa ati kijana wewe ni kiongozi wa kesho.
Wakati ni huu sasa. Wa kesho.
Kesho gani hiyo? Tangu nizaliwe sasa ni miaka mingi imepita.
Wewe hutaki kesho, unataka sasa hivi. Kila siku unaambiwa kesho kesho.
Sasa hizi niko miaka 30 something.
Na bado unaambiwa kesho kesho.
Bado naambiwa kesho.
Sasa wewe umeamua sio kesho, ni sasa hivi.
Sasa nashindwa, wanangojea tutoke mvi ndio wajue siku imefika ama ndio tupange mambo yetu.
Ndio uchukue kiti ama nini? Ni vizuri sana hivyo na Mheshi umesema kwamba we unataka kusaidia wazazi na watu wengine wale ambao wameelemewa sana.
Yes. Yes.
Sasa hata nataka msikizaji ama mtazamaji ajue wewe ni mheshimiwa, unasimama kiti gani mwanzo?
Kitu ya kwanza, wananiita mheshimiwa.
Na ndio hata kwa mtaa nimekuja kwa mtaa yako nimesikia kila mtu mheshi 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 tuachie mheshi. Sasa nataka wajue unasimama kiti gani mwanzo?
Yes. Kiti yenye nasimama kwanza kama chairman wa mavijana, tuliongea na mavijana wakaniambia tumekuwa tukitafuta sana nafasi ya uongozi.
Yeah. Yeah.
Tumekuwa tukijaribu sana kuongea na viongozi wetu, hatupati nafasi.
Hatupati. Yeah.
Kwani sisi hatuwezi anza tutoe kiongozi wetu miongoni mwetu tutoe kiongozi mwenye atatukumbuka na mwenye anajua shida zetu.
Mmoja kati yetu tutoe mmoja. Ehe. Ehe.
Na ndio maana nikasemaje, hauwezi anza na step ya 10, lazima uanze step ya kwanza.
Ehe. Hawezi, lazima uanze na ya kwanza. Yeah.
So the only thing naona, lazima tuanze na MCA, tuende MP, tuende senator, tuende governor, hata president.
Yeah. Yeah. Hata president hajazuiwa na mtu yote.
Tubadilishe nchi.
Yeah.
Na tukibadilisha nchi, tutakuwa tumebadilisha ground, au sio?
Kila kitu yote. Yeah.
Na kitu ya kwanza inanipea motisha sana, ama kitu inani drive sana kwa hii uongozi, ni situations zenye ziko mtaani.
Yeah. Yenye ziko mtaani.
Yes.
Mweshi unasimama wapi kiti ya MCA?
Mimi kiti ya MCA nasimama eneo la Roysambu.
Roysambu.
Na Roysambu ni kubwa, iko na ward 5.
Yeah.
Tuko na mheshimiwa wetu MP mwenye anasimamia hizo wards 5. Na tuko na Zimmerman, tuko na Kahawa West, tuko na Githurai 44, tuko na Kahawa Ward na tuko na Roysambu Ward.
Yeah.
Lakini Roysambu ndio general name ya Roysambu.
Ndio imebeba sasa zile ward zingine, yani ndio roho sasa.
Ndio roho ya Roysambu constituency. Sasa huko ndio mimi nataka kiti.
Wewe ndio unataka kiti.
Roysambu Ward.
Na unasema vijana waliungana kwa mta, juu unajua wewe ni chairman kule, wewe ni chairman kule na najua wewe ni chairman wa vijana pale Roysambu na wanakupenda sana by the way.
Yes. Yes. Wa mavijana. Yes. Yes.
Nimekuwa kwa ground na nimeona vile kulingana na unajua mweshi akitembea kwa barabara utajua kama anapendwa ama anachochwa.
True.
Na wewe kulingana vile nimeona ukiinteract na watu pale, wa mama wa soko, vijana wadogo wote, nikajua tu wewe uko tu sawa.
Yes.
Na kwa hivyo waliungana pamoja wakaona sasa wewe ndiye wametoa mmoja kati yao ili uende uwasimamie kule.
Yes.
Kwani nini hii uliwafanyia ili ikakuwa wewe ndiye chaguo lao instead ya wale wengine? Kwa sababu unajua pale Roysambu kuna watu wanavai MCA wengi sana na wao vijana pia wanakuwa na wao. Kwa nini wakuchague iwe ni Muthuri sasa ni yeye peke yake?
Yes. Reason ni rahisi sana. Kwa sababu mimi nimekuwa na wao kwa ground. Tumegrow na wao, tumesoma na wao, tumehangaika na wao. Tunaona waheshimiwa wengine wakikuja na unga.
Wewe ni mzaliwa pale.
Sisi wenyewe hatuna njaa, hatuna njaa ya unga.
Yeah.
Tuko na njaa ya maendeleo. Tuko na njaa ya mabadiliko.
Aha.
Tuko na njaa ya kuona mzazi wako ama mamangu ama baba yako anaishi vizuri kwa usalama.
Akiwa amefanikiwa na kila kitu yake.
Akienda hivyo anatokea jioni anarudi na kitu na hakuna mtu anamuibia.
Mweshi, acha nikuulize swali na ambao watu wengi sana unajua pia wakati wa siasa kama huu ambao tuko, huu ni msimu wa siasa sana, na watu wengi wanasema mimi nikisimama nitafanya 1 2 3 4, which has been always there.
Yes.
People have talked about it.
Yes. Yes.
Politicians have promised, but most of them they don't even deliver what they have promised.
Yes.
Sasa mimi nakuuliza swali Mweshi, wewe umesema unataka kuinua wale vijana, wale wa mama na wale watu ambao umegrow na wao, unataka kuona wametoka kwa shida.
Yes.
Mweshi, wewe unajua vizuri sana ni waheshimiwa wengi wamepromise na hawaja deliver.
Yes.
Wewe ni nini itafanya wewe udeliver? Kwa nini wakuchagua waseme huyu Muthuri atadeliver? Wewe ukifika pale uko sure hautawageuka?
Acha nikwambie. Mavijana tumekuwa na wao kwa miaka karibu 15.
Mingi.
Miaka karibu 15 nimekuwa nikiwaongelesha.
Yeah.
Na singejua matokeo itakuwa sasa kusimama kiti.
Yeah.
Mimi nilikuwa nafanya kwa mapenzi juu mimi napenda mavijana.
Yeah.
Na mimi napenda kuona mwenzangu akiendelea. Hiyo mambo ndio imefanya tu reform vijana wengi sana.
Yeah.
Huku mtaa yetu, for example Marurui, mavijana walikuwa wamepotelea kwa bangi, pombe, wizi, name them.
Yeah. Na wewe ndio umewatoa wengi sana.
Mimi tumewatoa, na nikiongea story ya tume, siongeangi story yangu binafsi kwa sababu mimi si master wa kila kitu.
Ni wewe na nani?
Naongea kwa sababu ya umoja wa watu. Tulikubaliana, tukiketi tukakubaliana na mavijana tuanze kureform. Nikaanza na mimi mwenyewe nikareform.
Wewe mwenyewe ukareform first.
Nikaacha negativity na nikaamini Hakuna cha kudumu ila mabadiliko.
Hakuna kabisa.
Hakuna.
Kwanza ukabadilika wewe mwenyewe first.
Nikabadilika mimi mwenyewe na mavijana wakaona nimebadilika,
Then ukaanza kuwabadilisha one by one.
nikaanza kuwabadilisha one by one. Huo ukibadilika leo, tunaenda kubadilisha mwenzetu kesho.
Mwingine.
Huo mwenzetu tumebadilisha, hiyo ni mbogi watu watatu, tunaenda tunabadilisha wanne.
So that's why vile walikaa chini wakaona the only person for 15 good years.
Yes, kwa miaka 15 tumebadilisha watu wengi sana.
So wakaona for the past 15 good years you have been with them. Na wakaona wewe wakutoe ili uweze kuwasimamia pale, kwa sababu unajua ukiwa pale ukiwa kama MCA wa kuchagua uko na enough voice na unaweza pia wabadilisha zaidi, kwa sababu pia resources ziko, support iko na ofisi uko nayo. Kwa hivyo kuwabadilisha itakuwa rahisi. Sasa Mheshi, nikuulize, umesema pale mtaa wanakuita Muthuri, na Muthuri katika lugha ya Kikuyu inamaanisha mzee.
Yes. Mzee.
Mzee mwenye ako na, yani mzee mwenye ambao amekoma na anafanya mambo zake.
Yes.
Mheshi, ni vitu gani ambazo wewe ukiingia ama ni mambo gani ukiingia pale kwenye kiti wakupatie utawafanyia? Si waambie nitawafanyia hii na hii na hii na hii na hii, ili wajue kweli huu Muthuri mwenye tulichagua mmoja kati yetu atakuja kutuwafanyia 1 2 3 4. As in your resolutions, what do you want to do for those people to change?
Ha, ni kitu rahisi sana, si kitu ngumu. Kitu ya kwanza nimekuambia story ya unity.
Unity first.
Ukishashikanisha watu, ukishawatayarishia mahali mketi pamoja, mimi kama Muthuri nichukue kitabu nianze kusikiza, huo utaniambia A, huo mwenzangu ataniambia B, huo mwingine C, huo mwingine D.
Yeah. Yeah. Nataka hivi. B.
Tukijumuisha hii mambo yote, tutaanza na resolutions ya ile kitu workable as at now, si kesho, si story ya promises, ni yenye sasa saa hii tumesema ni usalama.
Yenye iko hapo hapo. Ni usalama ya kwanza.
Tufanye aje usalama iimarike? Ni wapi kuna watu wanaibiwa? Hiyo kona, tukienda na mavijana wetu, tuende tuongelesha wanaiba hapo, ama tu involve hata mapolisi. Wizi tutasolve.
Utakuwa umesolve issue ya wizi.
Hiyo sio promise, hiyo si promises, hiyo ni kitu workable.
Yeah.
Kama ni mzazi, mama yangu ako pale kwa kibanda anauza, ana make how much?
Yeah.
Kwanza ukumbuke tunaongelea unity.
Yeah, ni unity first.
Sasa hawa mama washikanishi, mform one big group na hawa mama, na mko na platform ya uongozi, mko na avenues za venye mnaweza pata resources haraka.
Yeah. Yeah. Yeah.
Wakuambie, mimi kama mama hapa nanyeshewa sana, mimi kama mama sina stock, sina stock kwa kazi yangu.
Nataka shade. Yeah.
Mimi kama mama niko na watu wananunua vitu na wanaiba, wanapotea nazo, wanapotea nazo.
Wanapotea nazo. So hiyo ni security issue.
Mimi kama mama niko na watoto wanne wako nyumbani hawana school fee na bursary sijaipata na sijui zinapatangwa aje, unaelewa? Na mimi sina network na connection na waheshimiwa, so mimi kama mzazi nitasaidika aje? Utasaidika hivi, uko na Muthuri.
Yeah.
Muthuri anajua kushikanisha watu. Nitawaita kwa kikao, tuta evaluate tuone ni mama mgani huwa ako na mahitaji zaidi.
Na wewe kama ni mama ako na mahitaji zaidi, na wewe kama kiongozi unatatua hiyo.
Yes, unatatua hiyo.
Sasa nikuulize Muthuri, pale Roysambu kumekuwa na challenges mingi sana, especially hizo umesema mambo na wizi na mambo na kuwa na pia hiyo place kuna watu pia wamekuwa wakiteta kwa sababu apart from wizi na usalama pia kuna ile mambo nitasema nini, kuna uchafu mwingi sana.
Uchafu iko.
Kuna uchafu pale Roysambu na watu wamecomplain sana juu tumekuwa kwa ground na tumeona wakinini.
Yes.
Sasa kwa usalama umesema vizuri sana, utakuwa na hiyo unity ya watu.
Yes.
Next, ambao kuhusu hii uchafu ambao iko Roysambu, na Roysambu ujue iko ndani ya Nairobi, wewe utafanya nini kuhakikisha au watu wameishi estate ambao ni safi?
Yes. Tunatengeneza tu group ya mbogi watu kama mbao, tunawapea kazi, na hii kazi tutakuwa sisi wenyewe tunatembea Roysambu, tuna collect payments zao kwa watu wa kutenda wema.
Yeah. Yeah.
Watu ni wengi sana wanataka kutenda wema.
Wengi sana, wengi sana.
Tukikusanisha watu kama 100 ama 200 wadosi, na Roysambu iko na wadosi wengi, tukubaliane hawa watoto wetu tunataka wapate kazi ya kusafisha area, na hatuna pesa ya kuwalipa, lakini kwa mwezi tunakuomba ukirusha 100 kwa hii team, ukirusha 100 kwa hii team, ukirusha 200 ama 500, tutaandika vijana.
Yeah. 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 Bas. Usafi ifanywe.
Kazi yao ni usafi. Akiamka ni achukue kifagio, ni usafi.
Anajua ni wapi.
Roysambu itakuwa safi.
Kwa hivyo inamaanisha wewe ukichaguliwa kama MCA 2027, kwa sababu mimi niko sure utaingia, kwa sababu vile nimeona kule ground watu wanasema kama sio Muthuri hakuna mwingine.
Yes. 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 Hakuna mwingine.
Ni kama tuseme utarudisha ile ilikuwa inaitwa kazi kwa vijana, utai revive
Kazi kwa vijana. Na hatutategemea serikali.
we mwenyewe na resources zako.
Hatutaanza kusema juu ya serikali mambo imekwama. Sisi wenyewe
We mwenyewe na timu yako na watu
kwa hii mambo ya unity kushikanisha wadosi na waone hakuna mtu apendi usafi.
na ifanyike. Hakuna by the na ndio maana hata nimekuuliza hiyo swali kwa sababu vile tulikuwa tunazunguka huko, watu wengi walikuwa wanasema kitambo Roysambu ilikuwa safi sana.
Watu wanapenda usafi. Yes. Yes.
Ilikuwa inajulikana kwa usafi sana, lakini siku hizi takataka ziko kila mahali, dustbin ziko kila mahali, as in hakuna ile system ya ku collect the garbages, they are everywhere.
Yes. Ni chafu. Ni chafu sana. Unfortunately. Yes. Yes.
So hiyo umesema hiyo ndio kitu ya kwanza ambayo utatatua, utatumia unit.
Hiyo ndio unajua sasa tukishasafisha mtaa na tukuwe na picking point ya kubeba hiyo garbage, tunaweza sasa involve county government watupatie lori.
Yeah. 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 Aha.
Na unajua ni venye wewe unajiongelesha, wewe venye unajibonga kama kiongozi.
Yeah. Yeah.
Kitu ya kwanza mimi nitafanya, siri moja najua, nyenyekea kwa wale wako juu ya.
Yeah. Wale wako juu yako.
Ndio sasa nikiwaambia mimi kwangu garbage lazima tukue tunachukua kila siku, ama wakikubaliana tutakuwa tunachukua siku fulani, mavijana wangu watakuwa wamesafisha area na tumekusanya hiyo garbage.
Yeah. Siku fulani. Yeah.
Na si ukumbuke tuko na pesa yenye tunapatiwa na wadosi, ni rahisi sana.
Yeah. Mtapatiwa na serikali pia.
Serikali ikitaka, unajua watu wengi sana viongozi wameingia kwa siasa, wanapiga siasa na watu.
Yeah.
Uongozi ni kutafuta solutions, na solution tunazitafuta sisi wenyewe, tunazitoa kwetu sisi wenyewe.
Yeah. Yeah.
Unaelewa?
Yeah, naelewa kabisa.
Story ya garbage, kama gava itaingilia watupatie lori, tuko na pesa ya kukomboa lori, tunachukua na tunaenda kudump.
Yeah. Na kulipa mavijana.
Hiyo ni kitu ya kwanza.
Yeah.
As long as it's a priority, we cannot fail to have solutions.
Ah, hiyo nimeona sasa.
Yes.
Swali ingine ni pale Roysambu kwa sasa hivi, we ni mzaliwa hapa pale Roysambu, wewe umefanya kazi hapo na we ni chairman wa mavijana.
Yes.
Ni challenge gani hao watu wanapitia yenye unasema nikikua tu hivi wakinichagua, maybe for the first 30 days, 100 days, whatever days, what will be the first thing to deal with in Roysambu?
One, talents.
Talent.
Everybody has a skill.
Yeah.
We'll have a production house and we'll have a technical joint. It will be a technical school tukiendelea, lakini we'll have a starting point.
Yeah. Yeah.
Unaelewa?
Yeah.
Tuite mavijana tuketi. Wewe ni footballer, wewe ni acrobatic, wewe ni msoa mjengo, wewe ni electrician, wewe ni plumber.
Uh-huh. Yeah. Yeah.
Tuko hapa tufungue platform ya kumarket plumbers wote.
Yeah.
Mimi kama kiongozi nishike mkono, tuende Runda Mall, tubishe huko. Nataka plumber, ndio plumber.
Ako hapa.
Unataka electrician, ndio electrician. Nimelearn hiyo kulingana na experience yenye niko nayo kwa kazi yangu for the past 15 years.
For the past 15 good years.
Na kuambia solutions ni kuketi mkubaliane mtafanyaje. Not unless Mungu ashuke, yeye ndio ako na real solutions. Lakini hizi zingine lazima mkubaliane, kwa sababu pia kuna vijana ako pale hataki kazi,
Lakini mkubaliana na watu. Kuna by the way wako kuna wenye wataki kazi kabisa, ukweli hawataki kazi.
amerelax, ametulia. Yes.
So umesema kitu ya kwanza wewe ukiingia hivi ni mambo na talent search. Na mweshi, mimi najua wewe najua wewe ni msanii.
Talent search na skills, evaluate skills. Yes.
Wewe ni msanii before ukuwe politician, wewe najua wewe ni msanii.
Yes.
So umesema kama wewe umekuchagua kama leo mambo na usanii yote Roysambu umesimamia.
Tuko digital era.
Kila kitu itakuwa sawa.
Digital content, content inalipa.
Na inapigiwa pale Roysambu kabisa.
Na unajua pia wewe nimekujua through content yako.
Yeah, of course nimekuwa kwenye content kwa muda mrefu na inalipa.
Ujue umetoka way back mpaka ukakuja tukakuta juu ya content.
Yeah. Tukakutana mpaka hapa. Yeah.
Content, wasanii wetu wanataka tu platform ya kupiga show.
Yeah. Na wewe uko ready kuwapatia hiyo platform.
Mimi nimejaribu usanii. Nimeset up hadi studio.
Yeah.
Sasa hii ina run hapa Marurui.
Yeah.
Tuna record wasanii.
Yeah.
Nacha nikwambie kitu mzuri. Saa hii sina nguvu hiyo kubwa ya kuwa market.
Yeah.
Lakini imagine mi ni MCA. Tumeenda kwa KECOBO ama tumeenda tumekuta Willis Raburu ama tumeenda tumekuta Khaligraph Jones na management yake, na hakuna mtu hataki kuassociate na mheshimiwa, na mheshimiwa ako na mbogi yake fulani wako wanataka kupiga content.
Yeah. Hakuna. Yeah, by the way.
Tutasaidiana aje kina Rao ABCD tupate solution?
Lazima ukuwe na hiyo platform.
Mimi nataka Roysambu ipate jina venye Kibera walitoa Octopizzo, venye Kayole wametoa Khaligraph Jones, venye Mathare wametoa jeshi yote mbogi yote.
Khaligraph.
Wanasemanga usipende mavijana wa Roysambu, Roysambu ina trend for the wrong reasons. Unaelewa?
Ndio hiyo sasa.
Lakini sasa nataka mpende vijana wa Roysambu. Kwa nini? Ukikuja Roysambu unapiga content yako inajulikana countrywide.
Inaenda viral everywhere.
Na ujue Nairobi ni capital city ya Kenya.
Yeah. Na Roysambu ni part of
Roysambu ni roho ya Nairobi.
ni part of it. In fact one of them.
So lazima content yetu tuipush by fire by force mpaka Roysambu watu wajulikane kuna shughuli fulani inaendelea mtaa.
Ndio ifikie wale watu kila mahali. Ndio hiyo Mhesh. Na hizo solution zako zenye zote umesema, if only you are going to fulfill what you have just promised, Mhesh, wewe you not just, kwa sababu mimi kitu nilisikia hata kule kwenye mtaa venye tulikuja, walisema you are not just a politician, you are a leader.
Unaelewa? Yes. Yes. Yes.
Because even before you are being elected, before hata ukuwe chairman, you are still working with those boys.
Yes.
Ulisaidia watu wengi before. Kwa hivyo ni kumaanisha wakikupatia nafasi na uko na resources na uko na ile power ya kuingia maofisi tofauti tofauti, najua Roysambu itabadilika. Kwa sasa hivi tukimalizia Mhesh, ni challenge gani ambao watu wa Roysambu wanapitia sana kwa sasa hivi?
Itabadilika.
Venye ukiangalia hivi unaona hii kitu inasumbua Roysambu, hii kitu inasumbua Roysambu, na mimi nikiwa Mhesh nikichaguliwa naweza taka kuibadilisha.
One, insecurity.
Insecurity.
Two, uchafu. Three, kutosikizwa na
Na viongozi wakubwa wakubwa kwa serikali.
viongozi. Hawatusikizi, wanasema tunaleta shida. Kila mtu apambane na hali yake.
Kila mtu apambane na hali yake.
Utapambana aje na hali yako na unarauka kwa kamawe?
Unarauka mara unapata takataka ndio wako chini yako kwa mlango.
Unaelewa? Number 4 ni kukosa watu wenye wanataka kuleta solutions. Viongozi wengi wanataka kushiba.
By the way wanaingia pale.
Tu plot tu ndio tunawakimbiza hapo, waingie hapo wapate tu plots.
Wewe una haja na plot Mhesh. Uko na haja na plot wewe.
Plot yangu ni 6 by 4. Ile siku Mungu ataniita, hiyo ndio plot yangu.
Unamaanisha nini Mhesh? Kwa sababu unajua, kwa sababu tunajuaje?
Hii ingine yote hii ni ya nini? Yeah.
Mheshimiwa anaingia pale tu. Mwaka moja miaka mbili hivi. Huo ndio huo Mhesh ako na nyumba sijui 5 6 pale mahali, flat ziko pale Mhesh.
Za kufanya nini? Za kufanya nini?
Mhesh wewe uko sure wewe hiyo mambo si yako kabisa.
Mimi naamini na nini? Ukitaka kwenda mbali, enda tembea na mbogi.
Tembea na watu by the way.
Ukitaka kwenda haraka, enda peke yako. Lakini ukitaka kwenda na mbali,
Lazima uende na watu.
tembea na mbogi. Mimi naamini aje? Utajiri unaweza ifuata we mwenyewe na akili yako, na inaweza isha tu kama upepo.
Yeah. Anyhow.
Utajiri ni Mungu anapeananga. Baraka za kutajirika zinatokaga kwa Mungu. Sipatiwi nafasi ya kukuwa mheshimiwa niende nikajaribu kutajirika.
Uenda unone peke yako.
Utanona na itahepa, itatoka kama upepo.
Unajua Mhesh, wewe nikikujua, we first of all you are a businessman.
Yes.
Unafanya vitu nyingi sana sana sana, na utakuwa na nafasi nyingine pia utaweza kuonyesha mpaka kazi zako.
Yes.
Tutakuja kwa ground waone kazi yenye unapiga
Yes. Kazi yenye napiga, ukulima tunapiga na jeshi yangu.
ikifanywa live live. Sasa tukimalizia Mhesh, nataka uangalie tu ile kamera hapa, alafu uambie watu wa Roysambu, wewe kama Muthuri 2027, the plans you have for them and not just the promises. Whatever you are going to promise, make sure you are going to fulfill for them as you also ask for their vote.
Yes. Ndio nasema aje, penye wazee hapa haribiki neno.
Ndio hivyo.
Muthuri ni mzee. Muthuri atashughulika. We mama, we ni mama yangu. Si lazima ukuwe ulinizaa ndio ukuwe mama yangu. Wewe ni mama yangu na nakupenda. Hautanyeshewa tena ukifanya biashara yako. Tutakuja tutengeneze structures zenye ziko na drainage mzuri, ziko na mabati juu. Si lazima nikuletee mwavuli. Tunatengeneza structures zenye utafanyia kazi na una feel ni kama uko kwa duka yako. Number 2, tutatengeneza kikundi ya watu watasafisha area yetu. Area yetu itang'ara. Mitaa zingine zikitajwa, Roysambu ndio itakuwa number 1. To be precise, Roysambu ward. Mzee, mzae, babangu, ukitokea kazi, utakuwa unafika nyumbani salama. Utakuwa unafika nyumbani salama. Utakuwa unashughulika sana mambo ya watoto watu wamefukuzwa shule, kwa sababu bursaries tutakuwa tunapeana bulk SMS notifications za kuhakikisha na kuoneshana umehitimu ama umepitishwa kuchukua bursary.
Kuchukua, kama kuchukua birth certificate ama ID, yeah.
Unaona mambo ya bursaries.
Yeah.
Unajua watu wanapiga line kutoka saa 9
Niliona.
na wapati bursaries.
Niliona.
Unaelewa?
Yeah.
So unasemaje? Tutakuwa na njia, mbinu ya venye tutahakikisha ukikuja kwa line uko na notification ulitumiwa, ya kuoneshana utapata bursary.
Hawapigi hiyo line yote. So that is technology you are going to use to make sure that every person, everybody gets the bursary.
That is technology. And again, na hii mambo ya unity, tutajua hasa nani anahitaji bursary. Juu huwezi kuwa mtoto wako anasomea Braeburn na unahitaji bursary.
Huwezi.
For real.
Lazima upatie wenye wanahitaji kabisa, wenye wako, yani those people who are vulnerable kabisa ndio watakuwa wanapata.
Acha tupatie wenye wanahitaji. Kitu ingine, mimi ni mtu wa mtaa. Hauhitaji brokers, hauhitaji nani ya kuoneshana na mimi. Mimi nitakuwa kwa mtaa kutoka Monday to Monday. Ofisi yangu itakuwa imefunguliwa mlango.
In fact hata swali ndio nilikuwa nimesahau.
Yes.
Usai watu wanaku access. Roysambu niliona una engage na watu sana.
Yes.
Mayuzu una engage na wao, watu wa soko una engage na wao.
Yes.
Lakini waheshimiwa wengi wakiingia pale kumfikia kwa ofisi yake, hatu kuja kwa Muthuri kwa ofisi hivi, lazima kwanza akuwe ameconnectiwa na mtu fulani ama anajulikana.
Yes. Yes. Hizo tunakati hizo links za watu wa kutubroka.
Hakuna mtu anaweza ku access. Yeah.
Mwenye anakufanya usinifikie, utakuwa unanifikia.
Direct.
Kitu ingine kijana. Kijana tutaketi. Tutaambiana aje kijana? Tuko na jina, tuko na power.
Yeah. Yeah.
Twende kwa hii ofisi fulani. Mimi nimesomea hii shughuli. Mimi napigaga hii shughuli. Twende tuombe kazi.
Yeah.
Uniambie nani huyo hataki kuassociate na mheshimiwa mwenye anataka kusaidia watu wake.
Ndio hiyo sasa.
Unaelewa?
Naelewa kabisa mweshi.
Mapolisi wetu tunawapenda, wanajaribu kazi.
Wanafanya kazi safi kabisa.
Lakini pia ukiangalia makao yao kwenye wanakaa, wanaishi kama ni kama si wanyama, si kama watu, kama wanyama.
Yeah. Kama wanyama.
Unaelewa? Unajua the more pia unaogopa polisi, the more ujue ni mtoto wetu.
Ni mtoto wetu kabisa by the way.
Ni mwanadamu, ni binadamu, ni yes.
Ni mtoto wetu tu, ni baba, ni
Ni mtu anafaa kuangaliwa pia maslahi yake.
yake.
Tutawajengea nyumba vizuri. At least wajengee hata kama ni nyumba floor 3. Wakuwe na enough space ya kuishi pia.
Yeah.
Unaelewa?
Yeah.
Ndio hata wakifanya kazi yao waifanye kwa upendo, kwa mapenzi.
Ikuwe sawa. Na nielewa kabisa mweshi.
Unaelewa? Siri ni kukaa na watu vizuri. Hakuna mtu mnyama.
Na wewe umezoea kukaa na watu vizuri kabisa.
Kaa na watu vizuri. Mtengeneze pamoja, mjenge pamoja.
Yeah. Yeah.
Mimi sitaki nikue, mimi si ati mimi ndo najua kila kitu. Mimi si ati mimi ni mdosi. Mimi nataka tusaidiane, tubadilishe area yetu, tujenge nyumba yetu, tujenge Roysambu yetu, kwa sababu Roysambu ndio mtaa yetu na huko ndo tutaishi.
Nice.
Lazima tuisafishe, lazima tuitengeneze ikuwe salama na ikuwe platform poa sana ya shughuli.
Umesema lazima Roysambu iwe na jina.
Kitu ingine, nataka mtu ako Mirema anaweza nunua kitu Marurui. Unaona? Nataka mtu ako Marurui anaweza nunua kitu iko Thika Road Primary na hiyo area. Nataka mtu ako kwa Kilonzo anaweza enda makao, anapiga tu simu moja, shughuli inafika. Hizo networking hizo ni zitaletwa na unity.
Na umesema wewe ni mtu wa unity first before everything.
Watu wakishakubaliana na waketi pamoja, hapo ndo mna give a birth kwa vitu mingi sana diverse.
Na wewe uko ready kuketi chini na watu
Mimi niko ready kuwasikiza
na kuwafanyia chenye wanataka.
na waniambie wanataka tufanye aje, na hiyo ndo tutafanya.
Na hiyo ndio utafanya.
Tukiona tuanze na A, tukianza tuanze na J, tukiona tuanze na M, hiyo ndo tutaanza nayo as long as itafurahisha watu wetu.
Na hiyo hivyo ndivyo utafanya.
Mimi sikuji kuwachocha historia ya barabara. Serikali wakiamua kutengeneza barabara zetu watazitengeneza.
Watatengeneza. Wewe unasema chenye unaweza weza kufanya.
Yes.
Thank you very much Mwesh. Tumeshukuru sana kwa kuwa na sisi pia, na mi najua chenye umeahidi watu wa Roysambu wameona, wamesikia na wanakujua.
Yes. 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 Yes.
Na mimi nimewa promise tutaenda kwa ground kuwaonyesha kwamba Muthuri asimami pale kwa sababu ya tumbo yake.
Yes. Yes.
Yeye asha make it.
Yes.
Yeye ako sawa. Mimi nikiwaambia hivyo watu wangu, mimi najua ako sawa. Tutaenda kwa ground tukuonyesha kazi zake zenye anafanya na tutaenda tu tukiona one on one. So guys, mimi nimeshukuru sana kwa sababu ya kuwa na sisi, na huyu ni Muthuri, jina ingine kamili Martin Maina.
Martin Maina. Martin Maina.
Muthuri ndio jina yake ya pale Roysambu. Hiyo ndio ukisema mtu Muthuri, Muthuri hata watoto ukisema Muthuri, lakini ni Martin Maina.
Yes. Muthuri, Muthuri ni hivyo. Hata watoto. Maina. Yes.
Anataka kiti cha MCA pale Roysambu Ward.
Roysambu Ward.
Na mimi watu wangu tunasemaje?
Yes.
Yeye ako hapa amejiongea, wewe mtu wa Roysambu, choice is yours. Thank you very much guys for watching this interview.
Choice is yours.
We are going to have many of this.
Yes.
Now, thank you very much. Make sure you subscribe to this YouTube channel for all the political updates, entertainment, breakings, and also tradings. Thank you guys.
Na tusisahau, thank you Velmark Furnitures.
Thank you. Yeah.
Fika hapa Kiambu Road, K-Mall, rooftop first floor. Utaona Velmark Furnitures.
Badilisha hiyo kiti ya kwako tafadhali.
Badilisha hiyo kiti ya kwako, badilisha hiyo kitanda ya kwako. By the way, tukimalizia malizia nitakupeleka round na small video kukuonyesha mandhari ya hapa vile iko, vitu venye ziko, na kama siku moja utapata nafasi ya kuongea na wasimamizi hapa, tutaongea na wao watuambie vitu zao wanauza aje, wana deliver ama kama vitu kama hivyo.
Yes. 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 Tutadeliver.
So thank you very much for watching.